Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi Jini Zamda. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Sana alikuwa ameita wazazi wake wakiwa wamekuja mbele kabisa. Kwa kujiamini sana akawa anasema, ndoto yangu imetimia. Nimepata mume ambaye atanioa na ndiye atakayekuwa ni mfalme, ataongoza majeshi na kila kiumbe. Basi viumbe vyote vilikuwa viko makini sana kusikiliza. Sara aliendelea, mume wangu ni binadamu halisi kabisa, hivyo nitampa nguvu zangu nusu na atakuwa ni jini kama sisi, ila asili yake itabaki kuwa pale pale. Naomba heshima iwepo kwa huyu mgeni ambaye nimemleta. Si mna historia ya binadamu jinsi walivyo wapole? Viumbe wote waliitikia kwa sauti ya juu kabisa kwamba ndio. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa nitakujuza. Mimi ni Director Owen, lakini mtunzi ni Bwana Mog Shine. Na wakati huo pia nikushukuru ambao ulikuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Asante uliyesikiliza kupitia SMX app, asante wewe uliyesikiliza kupitia WhatsApp, lakini shukrani wewe uliyesikiliza kupitia YouTube, asante uliye share, uliye like, uliye comment, uliye subscribe. Vyote kwa pamoja basi nawapa shukrani za nguvu kweli kweli. Basi kuwa nami tuhitimishe simulizi yetu nzuri kweli kweli iitwayo Jini Zamda. Hatimaye wazee na Saula walikuja, walikuwa wakiwa wameshika chombo kilichofanana kabisa na chungu. Pia kile chombo kilikuwa kimechorwa picha ya nyoka anayefanana kabisa na ile sanamu. Wazazi wake walifika mahali ambapo nilikuwa nimesimama na Sara bila kuniongelesha. Waliinamisha vichwa vyao huku vichwa vikiwa vimepakwa mafuta ya njano kwenye utosi. Sauti ya Zamda ikanijia akiwa analia, Mudi mume wangu, unanisaliti. Usikubali kabisa kuchota hayo maji kwenye hicho chungu utakachokuwa umepewa na wazazi wa Sara. Mudi, mimi ndiye nilikutoa duniani, nikakwambia kwamba usije ukashawishika. Ona sasa unataka kumuoa huyo kiumbe, ni mbaya sana, atakuzuru Mudi. Zamda aliendelea kulia tu. Nikataka nimwite Zamda, sauti haitoki. Nikawa kama napiga miayo tu hivi, hatimaye sauti ya Zamda ikatoweka kabisa. Mama yake Sara alishika kile chungu chenye maji meupe pe, huku baba yake akiwa ameshika kopo lenye mafuta ya njano. Waliniambia kwamba niiname kidogo, nikasita. Nikasita kuinama. Sauti ya Zamda ikaja tena, Mudi usiiname, utanisaliti, hicho ni kiapo cha ndoa unaapishwa. Nilifikiria kisha nikamwangalia Sara, akanikodolea jicho kali kwelikweli. Taratibu nikainama, nikapakwa yale mafuta kwenye utosi wangu pamoja na kwenye paji langu la uso. Niliamua kumuoa Sara ili tu nipate nafasi ya kuweza kurudi duniani. Nimechoka na mateso kila ukicha mimi. Nilianza kutetemeka kama vile nilikuwa na sheki, mwili ukawa umeanza kufuka moshi. Mamake na Sara akaniambia, shika ya maji kwenye chungu. Kwa kweli hapo ndipo nilipoyatoa machozi. Sauti ya Zamda, Sabra na Sabrina zilisikia kwenye masikio yangu wakiwa wanalia, Mudi usishike hayo maji, usishike hayo maji, sisi tutakufa, usiyeshike hayo maji. Mamake na Sara alizidi kunisisitiza kwamba shika maji upesi ili wasimpoteze binti yao mpendwa kabisa. Nilibaki niko njia panda huku mwili wangu ukiwa unazidi kufuka tu moshi. Nilimwangalia Sara, alikuwa kalegea kalala kwenye kiti, sikujua kisa ilikuwa nini. Alilegea tu baada ya mimi kupakwa yale mafuta ya njano, mafuta yenye nguvu sana, huku yakiwa na imani ya kwamba ni kiapo cha kukubali kuolewa. Viumbe ambavyo vilikuwa vimehudhuria walikuwa wako kimya kabisa, wakiwa wanaangalia kilichokuwa nafanya sina wazazi wake na Sara. Mama yake Sara alizidi kupiga kelele kwamba nishike hayo maji ili binti yao asije akafa. Zamda, Sabra, Sabrina wakawa wanasema kwamba nikishika yale maji basi wao watadhurika. Je, nitafanyaje? Nifanyaje jamani? Nikiwa bado najishauri, Sara alivyokuwa kakaa kwenye kile kiti na cha umalikia alidondoka chini pu. Ngozi ya mwili wake ikawa imeanza kubabuka kama vile mtu ambaye alikuwa anaungua na moto. Babake na Sara alinyong'onyea kisha akadondoka pamoja na Sara. Ghafla tu wakaanza kutokwa na damu puani, mdomoni na kwenye masikio. Sauti ya Zamda ikazidi kuniambia kwamba nisiguse yale maji. Niliinua macho yangu nikawatazama viumbe ambao walikuwa wamekuja kushuhudia kukaribishwa kwangu kwenye hii jamii ya majini. Walikuwa wamenikodolea tu macho, ila hakuna aliyejaribu kuongea. Moyo wangu ukaanza kudunda baada ya kuona hali ya Sara inazidi kuwa mbaya. Ile namwangalia mamake na Sara, alikuwa ananisubiri nishike tu yale maji. Alianza kubadilika na kuwa na sura ya nyoka, huku mwili wangu ukiwa unazidi kufuka tu moshi. Nikaangalia miguu yangu na vidole vya miguuni vilikuwa vimerefuka, kucha mikononi nazo kucha zilikuwa zimerefuka sana. Taratibu nikapeleka mkono wangu niashike yale maji kwenye kile chungu. Sauti ya Zamda ilinijia na kunipinga vikali kabisa kwamba nisiyashike yale maji. Liwalo na liwe, nayashika haya maji, nikajisemea, kisha nikapeleka mkono nikayashika yale maji. Viumbe wote walishangilia.
Pale pale yale maji niliyokuwa nimeagusa yaliingia mwilini, nikadondoka chini na kupoteza fahamu na kuwa kimya kabisa. Viumbe wote walishangilia pale pale nilivyokuwa nimeagusa tu, yaliniingia mwilini nikapoteza fahamu. Nilisikia kelele za majini wakiwa wanashangilia mie kugusa yale maji, lakini ghafla kelele zikazima huku viumbe wakakaa kimya baada ya Sara na wazazi wake baada ya wao kupona. Sara alikuwa wa kwanza kupona, aliinuka huku mwili wake ukiwa ni dhaifu sana. Baba na mama yake nao waliinuka wakiwa dhaifu, jambo ambalo liliwafanya viumbe wengine watulie kimya kabisa huku wakinong'onezana. Hii ndoa ya leo ikoje? Mbona Malikia kakaa kama vile hana uwezo tena? Hajatoa ngao nyekundu, ngao ambayo ilikuwa inaashiria mapenzi. Sauti ilisikika kwa Sara akiwa anasema kwamba huyu si binadamu, ni jini mwenzetu. Muueni upesi, maana kiapo hakijatoa ngao nyekundu kuashiria mapenzi, hivyo huyu hapa si binadamu, muueni. Sara aliamuru kwamba Mudi auliwe. Nikiwa nimedondoka chini ghafla nikashangaa upepo mkali ukiwa unavuma kwa kasi kweli kweli na kuja eneo ambalo nilikuwa nipo mie. Ulianza kuzunguka kwa kasi kweli kweli. Majini hawakuweza kuniona. Baada ya muda kupita upepo ule uliisha na kuja kushangaa mikononi nikakuta nipo na upanga mkubwa kweli kweli wenye rangi ya dhahabu mzito ukiwa na wakawaka. Nikiwa siamini nikajiuliza, hivi hiki ni kitu gani? Niliukodolea macho yangu nikaweza kusoma ule upanga ulikuwa umeandikwa Isimi. Alafu sauti ikaunguruma kwa nguvu kweli kweli, wewe kwa sasa ni mfalme, nenda kaokoe mjukuu wangu Zamda. Hakuna kiumbe atakaye kugusa wala kukuonea. Ile sauti kila kiumbe alikuwa anaisikia. Walifahamu kabisa kama ni baba yake na Zamda na ndiye ambaye alikuwa amefunga njia za majini kuja duniani. Sasa nguvu zake akawa amenipandikiza mie. Sara na wazazi wake kabaki kushangaa tu. Ule upanga kumbe ulikuwa na maana kubwa sana. Baada ya wale viumbe kuona nilikuwa na huo upanga, walinyenyekea na kuniabudu mie. Hata wazazi wa Sara walionyesha kunyenyekea, jambo lilikuwa linanipa wasiwasi sana na kutizama ule upanga. Sikupenda kupoteza muda. Niliamua kuondoka huku ule upanga ukiwa unaniongoza na kuelekea walikokuwa kina Zamda. Nilikimbia kwa kasi sana na sikujua hata hizo nguvu nilikuwa nazitolea wapi. Nyuma niliacha kimbembe. Wazazi wake Sara walimlaumu mwanae kwa tamaa zake za kutaka kuolewa na mtu ambaye hajatambua kama nilikuwa na chembechembe za ujini. Sara, ni kitu gani umefanya? Ona wazazi wako hatuna tena nguvu, tumebakiwa na nguvu kidogo tu. Kwa nini umetuletea huyu kiumbe hapa? Sara hakuwa na jibu. Alikuwa analia maana hata nguvu zake zote zilikuwa zimehamia kwangu. Baada ya kugusa tu yale maji, nguvu zao zote zikahamia kwangu. Majini wekundu wakaanza kupigana kugombania kiti cha umalikia. Wakaanza kupigana wao kwa wao, huku wakiamini kwamba atakayekuwa na uwezo mkubwa basi ndo atakayekuwa kiongozi. Sara hakuwa na uwezo tena, tamaa zake zimemponza. Alinyanyuliwa na jini wenzake na alitupwa kama karatasi, huku wazazi wake nao wakisukuma pembeni. Mimi nilizidi kukimbia tu kuelekea alikokuwepo Zamda na kina Sabrina. Nilikimbia umbali mrefu sana na hatimaye nilifika eneo ambalo lilikuwa na majani mabichi na ya kuvutia sana. Ile eneo lilikuwa ni tulivu sana. Nilisikia sauti ya kilio, viumbe wengi wakiwa wamerundikana wakiwa wameshika maua huku wakiwa na nyuso za majonzi sana. Wakati nafika eneo lile, nilijitahidi kuita Zamda, lakini sauti yake sikuisikia. Sikusikia ikinijibu kama mwanzo. Sauti yake ilikuwa ikinijia na kunipa maelekezo, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa. Nikaamini labda huenda atakuwa amekufa. Nafika majini weupe alikuwa amevaa sare huku akiwa na mishumaa ikiwa imewashwa. Nilisogea eneo lile, sikuwa naogopa kabisa. Nilitaka nimuone tu Zamda anisaidie nirudi duniani. Ile nakaribia nikazuiwa na walinzi wakaniuliza kama mimi ni kiumbe gani. Sikutaka kuongea maana nilishaambiwa upanga niliokuwa nao una uwezo wa kuweza kupambana na kiumbe yoyote yule. Nilichokifanya nikachomoa tu ule upanga. Lilikuwa ni kosa kubwa sana nilikuwa nimelifanya. Ule upanga ulitoa mwanga mkali na kuwafanya viumbe wote wanigeukie mimi na kujiandaa kupambana na mimi. Niliweka upanga chini nikasema, naombeni kuona mwili wa Zamda au kumuona Zamda. Mie ndo naweza kumtibu hapa. Baada ya kuweka ule upanga chini, nikaruhusiwa kusogea iliko kuwepo mwili ya Zamda, Sabra na Sabrina. Ilikuwa imelazwa chini na kufunikwa na vitambaa vyeupe, huku pembezoni kulikuwa kuna mishumaa pamoja na maua. Nilifika nikafunua lile shuka nikaita Zamda, kwa nini umekufa? Je, mimi nitarudi vipi duniani? Ni mimi Mudi nimekuja. Amka Zamda, kwa nini ufariki? Uvumilivu kanishinda kabisa, nikaanza kutilisha machozi jamani. Nilivyomkumbatia Zamda mgongoni alikuwa na jeraha ambavyo nilivyoligusa tu ulitoka mwanga mwekundu, uliangaza kila kiumbe. Aliziba macho yake maana ulikuwa unaumiza sana macho.
Nilijitahidi kumtazama Zamda usoni nami sikumuona vizuri. Ule mwanga ulipenya kwenye miili ya Sabra na Sabrina, wao wakapona na kuinuka kabisa, ila hawakuwa na uwezo wa kujiongoza. Mwanga ulizidi kutoka mwekundu na ndipo ngao nyekundu ikatokea pembeni ya Zamda. Ni kama kofia hivi, ila ilikuwa ni kubwa. Ilijitokeza kwa Zamda na kushangaa vigelegele vikiwa vinasikia kwa majini wengine. Zamda akapiga chafa pya pya. Alivyofanya vile tu ule mwanga mwekundu kaisha. Nikaita Zamda. Zamda akafungua macho naye akanikumbatia, akaitika, na Mudi, kwa mara nyingine umeweza kurudisha uhai wangu, hakika usiniache tena. Sikuamini kabisa kama Zamda ameamka. Nilipomgusa mgongo wake hakukuwa na jeraha lolote kabisa yani. Nilipoinua macho yangu nilikutana nyuso za Sabra na Sabrina wakiwa na furaha sana. Nilijiandaa na kumuinua Zamda ili asimame, lakini Zamda alinikumbatia na kuniambia ana sekunde chache zimebaki, inatakiwa anipe roho ya kijini ili niwe na nafsi mbili. Mudi, uko tayari kupokea nafsi ya kijini ili uwe kama sisi? Ile swali linishtua sana ise. Ikabidi nimuulize kwa nini unataka kufanya hivyo? Zamda aliniangalia kisha akatazama viumbe wengine ambao walikuwa wametuzunguka, waone mimi nilikuwa nachukua uamuzi gani. Akaniambia, huoni wewe kwamba uko tofauti na viumbe wengine? Nilimwangalia Zamda nikainuka na kumwambia siko tayari kuishi huko sasa. Nikainuka na kuondoka. Kabla sijapiga hata hatua nikatazama pembeni nikaona upanga wangu ukiwa umedondoka chini. Nilitaka kuupuzia nikasikia sauti nzito ikiwa inaniambia, ukiwacha huo upanga utasababisha ulimwengu wa majini kuwa kiza milele na hutaweza kabisa kuiona njia kurudi duniani. Kama unataka kurudi duniani, umuoe mpwa wangu Zamda, kisha utakuwa salama. Ile sauti nilisikia vyema kabisa na kunifanya nibaki nje ya panda ise. Nilinama nikachukua ule upanga kisha nikaondoka, sijui hata ni wapi nilikuwa naenda. Lakini nilisikia vigelegele, ngoma zikiwa zinapigwa. Ilibidi nigeuke nyuma. Nilishangaa kuona majini wengi wanawake wakiwa wamejipanga mstari wakiwa wanarusharusha tu maua, wakiimba nyimbo kwa pamoja. Kutokana na ule upanga ambao nilikuwa niko nao, niliweza kusikia na kuelewa lugha ya majini. Walikuwa naimba kwamba leo ni siku njema kupona kwa Zamda. Ametokea binadamu wa maajabu sana. Nisiondoke bila kufunga ndoa na Zamda. Hata kaburi la mababu halipo tena. Amefufuka mrithi na kiongozi. Ilibidi nisimame na kumtizama Zamda, alikuwa analia tu. Nilianza kukumbuka vitu vingi vya duniani alivyokuwa anaonyesha kunipenda, nami nilikuwa nampenda sana. Sina chaguo wala siwezi kukwepa kumuoa. Nilirudi na kusema kwa sauti kwamba niko tayari kumuoa Zamda kwa sasa. Zamda aliinuka kwa furaha na kuja kunikumbatia. Akaniuliza, je, uko tayari kweli kunioa? Nikajibu ndio, niko tayari. Alinikumbatia mbele ya viumbe vyote aina ya majini. Akaleta mdomo wake karibu kabisa na kinywa changu. Ni kama alikuwa anataka kubadilishana mate na mimi, ila ikawa ni tofauti kabisa na si binadamu. Kwenye mdomo wake ukatoka moshi mzito uliokuwa umetoka kwenye rangi ya blue ukaingia kwenye kinywa changu. Hakika nilishangaa tu mwili wangu kupoa kama vile nimewekewa kwenye barafu. Ule moshi ulizidi kupenya kwenye mwili wangu huku Zamda akiwa amefumba macho. Sabra na Sabrina nilivyowatizama wao walikuwa wametabasamu tu. Ile tukio lilichukua kama nusu saa na ndipo nilipomwona mamake na Zamda akija kwa kasi kweli kweli na kumwambia Zamda, acha, usitoe nguvu zako zote. Acha Zamda, utakuwa mdhaifu kwa binadamu wewe na hata kuonea sana. Jini Zamda naambiwa vile na mama yake hakujali kabisa, aliendelea kuingiza moshi ule wa blue kwenye mwili wangu. Baada ya muda Zamda akalegea kabisa, ila nitaka kudondoka nikamdaka upesi. Nilivyomtizama Zamda machoni alinifanya nikumbuke tulivyokuwa tuko duniani. Kuna siku nilishawahi kumuona akiwa na macho mekundu sana. Zamda akaniambia, Mudi, kwako sijiwezi. Nimekupa nguvu zangu zote. Najua kwamba hukutaka kunioa na kuhofia kwamba nitakutesa. Sasa nimekupa nguvu zangu zote. Ukitaka kuniua, niue tu. Kwako mimi sijiwezi. Yale maneno aliyoongea Zamda alifanya viumbe wote kubaki kwenye mshangao. Maana ndio waliokuwa wanamtegemea kama kiongozi wao. Leo hii wanasikia kwamba ametoa nguvu zote na kunipa mimi. Lile jambo liliwashangaza majini wote. Lakini Sabrina hakufurahishwa kabisa na hicho kitendo. Alisogea kwangu akanipokonya upanga. Akaongea kwa sauti kali kwelikweli, siwezi kukubali dada afe. Sabrina hakumaliza, akamchoma Zamda mgongoni na ule upanga. Nikiwa nimemkumbatia, ule upanga ulitokea upande wa pili kwa Zamda, kisha ukanitoboa na mimi, upanga ukajitokeza upande wa pili. Maumivu niliyopata ndugu msikilizaji hayaelezeki. Nikawa kwenye mshangao kweli kweli.
Nikashangaa kuona majini wote wanapiga makofi ya kuonyesha nyuso za furaha. Nilipomtazama Zamda aliyekuwa ameunganishwa na upanga, alianza kutoka damu kwenye mdomo wake, nami damu ikawa imeanza kunitoka. Upanga umezama kwenye matumbo, maumivu yalikuwa ni makali nilikuwa nayasikia. Alikuja mamake na Zamda akanipaka mafuta ya njano kwenye utosi kisha akampaka na Zamda. Alipomaliza akatoa chungu cha maji na kuniambia kwamba niguse yale maji. Bado nakumbuka kilichonikuta kwenye jamii ya majini weupe wanaoongozwa na Sara. Niliambiwa kwamba niguse yale maji. Mwishowe nikapoteza fahamu. Zamda alikuwa yuko hoi sana. Alijitahidi kutoa sauti kuniambia, Mudi, gusa hayo maji sasa tuwe mwili mmoja. Alichoniambia Zamda, nilimwangalia na kuona kwamba anaenda kufa huyo. Nilisita huku nikiwa nahofia kwamba nisije nikafanya kosa kama ambalo nilifanya kwa kina Sara. Nikamkumbuka mama na baba na dada pamoja na kaka zangu. Nikajisemea sitawaona tena. Bora nife huku huku nisiwape tabu familia yangu. Nikaupeleka mkono nikagusa yale maji kwenye mtungi mdogo. Leo ilikuwa ni tofauti kabisa. Nilisikia vigelegele huku Zamda akiwa anajinasua kwangu tu baada ya kugusa yale maji. Alianza kurukaruka na kusema hatimaye ndoto yake imetimia, kuolewa na binadamu. Sikuamini nilivyotazama mwili wangu, nilikuwa sina jeraha kabisa la kuchomwa na upanga wala kitu chochote kile. Nipo mzima kabisa. Nikajiangalia mara mbili mbili hata siamini. Mbona kama nilichomwa na upanga na damu ikawa inanitoka, mbona sina tena jeraha? Nilikuwa najiangalia, sauti kasikika nyuma yangu ikawa inaita Mudi. Nilipogeuka upesi sana, nikakuta ili kujua nani alikuwa ananiita. Alikuwa ni babake na Zamda. Akaniambia, kwa sasa wewe usiwe na hofu. Hujaumizwa wala kuumia. Ule haukuwa upanga kama ulivyokuwa unadhani. Hiyo ilikuwa ni kama pete. Mmekuwa mwili mmoja na Zamda sasa. Sisi huku tuko tofauti kabisa na binadamu. Hiyo pete imeingia kwenye mwili wako kabisa na kwa Zamda pia. Mmekuwa mwili mmoja. Sasa una nguvu nyingi sana kupita viumbe wote wa huko, pamoja na jamii ya viumbe weupe. Utaongoza hawa viumbe wote. Binadamu mna sifa ya upendo na imani kwamba utatuongoza vizuri. Kwenye ufalme wetu leo hii rasmi natangaza kwamba wewe ndio mfalme kwa sasa, utaongoza kwa viumbe na viumbe wote waliopo huku. Baba Zamda alitoa heshima kukinamisha kichwa nami nikafanya hivyo hivyo. Lakini Zamda na ndugu zake wote walikuwa na furaha sana. Nilibaki kushangaa, ndo nimeozeshwa kizembe namna hii? Nikiwa nawaza, Sabra na Zamda walinishika mikono na kuniambia kwamba kwa sasa tuende nyumbani. Nilichukuliwa na kupelekwa kwenye jumba la kifalme huku kila viumbe walikuwa wananyenyekea sana na kunifanya nibaki nikiwa nashangaa. Nilionyesha kiti cha kifalme nikakaa pembeni, Zamda akaja kuketi. Kwa upande wake alikuwa na furaha sana, ila mimi sikuwa na furaha hata kidogo. Zamda akanikumbatia na alivyonitizama akaniambia, nisamee sana. Wazako duniani tumewapa mtihani mzito sana. Ndugu zako wanateseka sana juu yetu mimi na wewe. Nikamuuliza Zamda, wanatesekaje wakati tuko salama? Zamda akaguna na kusema kwamba hujui tu. Tatizo hizo nguvu zako hazijaanza kufanya kazi. Zamda alifanya kama anapuliza ukutani hivi, ikatokea kitu kama TV hivi. Akaniambia, ujue wewe unajiona kwamba upo salama tu, ila huko duniani ulichokiacha kinawapa tabu sana wazazi wako. Zamda alivyoniambia tu vile, nikakodolea TV ile ya maajabu, nikashangaa kuona maisha halisi ya huko duniani. Nilionyesha miili yetu mimi pamoja na Zamda tukiwa tuko hospitali tumevalishwa nguo nyeupe. Kwanza nilivyoona tu mwili wangu damu zikanisisimka, nikamuuliza Zamda, imekuwaje, mbona kwa hivyo? Zamda alisha pumzi na kuniambia kwamba mume wangu Mudi, nisamehe tu. Ile siku ambapo tulikuwa tupo kwenye zile tembe tukiwa tunazoa uwele, kile kimbunga kilichokuja pale na kutuzoa, tulidondoshwa chini, na baada ya hapo mimi nikawa nimechukua nafsi yako na kuja huku duniani, nikawa umewacha mwili duniani. Tena huo mwili watu wote wanajua kwamba umevunjika mkono na mguu na umepasuka kichwa, lakini haikuwa hivyo. Nilikuchukua tu ukiwa ni mzima kabisa. Hebu ona hapo sasa, ona. Zamda alionyesha mwili wangu ambapo ulikuwa upo hospitali, mamangu akiwa anauhangaikia sana pamoja na baba. Nilianza kutilisha machozi, niliona mwili wangu ukiwa umepasuka, kichwa kimeoza kweli kweli yani. Mamangu anahangaika kutoa funza sehemu ambazo kichwa changu kilikuwa kimepasuka. Madaktari walikuwa wamepashona, lakini ilikuwa imeshindikanika kabisa. Hata mguu wangu ambao ulikuwa umekatika, baba alikuwa ananifuta na maji, ananiosha kwa kitambaa. Alishika sehemu ambako nilikuwa nimevunjika. Alishangaa kuona funza wakiwa wanatoka, mwili unanuka kweli kweli. Mama na baba walikuwa wanalia sana. Pembeni kuna mwili wa Zamda, mwili wake ulikuwa ni mzima ila Alikuwa amewekea mpira tuna kufanya apumulie kwa mpira. Daktari aliingia na kumwambia mama, sikia mama, huyu mgonjwa wako huyu hawezi kabisa kupona. Kuliko kuendelea kuteseka bora tu tumalizie uhai wake, ijulikane moja kwamba umezika kuliko kuteseka hivyo. Imepita miezi 6 unauguza mtu tu kichwa kinatoa funza namna hii. Toka tumue ukazike huyu mtu wako. Mama akiwa na kibakuli ambacho alikuwa anatoa funza anaweka hapo. Aliinuliwa kama amekishikilia. Mama akiwa analia na kusema kwamba usimue mwanangu, na imani kwamba atapona tu. Usiwaue na kuomba sana. Mama akiwa analia, baba alikuwa akamshikilia na kufumba macho tu asione nikiwa nauliwa na dokta. Dokta alishika kisu akavaa gloves mikononi, akasema kwamba napasua hichi kichwa afe. Dokta alishika kichwa changu kilichokuwa kimeoza, akazamisha kisu sehemu ambako kichwa kimepasuka kimeshonwa na nyuzi, ila zikionekana hizo nyuzi kwa zimeoza sana. Tukirudi ulimwengu wa majini, Zamda akainuka na kusema kwamba Mudi, kama na uwezo nenda duniani kumzuia asije katuua. Akishafanya hivyo basi hutaweza kurudi tena duniani, mwili wako utabaki huku huku kwenye ulimwengu wa majini. Nilibaki nikiwa namwangalia Zamda akiwa na hofu kweli kweli. Zamda akajaribu kupotea ila hakuwa na uwezo wa kuondoka, maana nguvu zake zote alikuwa amenipa mimi. Na mimi nilikuwa siwezi kuzitumia, bado siku rasmi ilikuwa haijafika ya kuanza kutumia zile nguvu. Nikawa naangalia kwenye TV, dokta mwingine akiwa yuko hospitali akachomoa mpira wa kupumulia kwa Zamda. Alivyonyofoa tu Zamda huku ulimwengu wa majini akadondoka chini na kuanza kunyonga nyonga tu, akionyesha kwamba anataka kukata roho. Huku dokta mwingine akiwa anazamisha kisu ili niue na mimi. Nilikuwa naangalia kwenye TV, dokta mwingine akiwa hospitali akachomoa mpira alikuwa anapumulia Zamda. Nikazidi kuogopa kama kweli akifanya hivyo na hakika nitakufa, na mimi nilijua kufika kabisa kwamba Zamda ameshafariki baada tu ya mpira wa kupumulia kutolewa. Nilibaki kuduaa tu nisio hata nini cha kufanya. Nilikuwa nakodolea macho TV ile, nilimwona Sabra kwenye ile hospitali alifika na kumpuliza dokta moshi wake kwenye sikio. Kisha Sabra akasimama pembeni. Nikashangaa kuona dokta akiwa anasitisha kuniua mimi. Alimwekea Zamda mpira wa kupumulia na kusema kwamba watapona. Alifanya vile, Sabra akatabasamu, akatoa unga mweupe akapulizia mwili wangu ambao ulikuwa umelala hospitali. Alifanya vile akawa ametoka. Alivyotoka tu nikasikia mlango ukiwa unagongwa sehemu ambako tulikuwepo. Tupo mimi na Zamda, na wakati huo Zamda alikuwa kainuka chini, maana alivyodondoka hata sikumgusa kabisa. Nilisogelea mlango nikaufungua, aliingia Sabra, jambo lililonifanya niogope sana. Nilimwona yuko hospitali, kafikaje huku, mbona haraka sana namna hii? Kabla sijaongea alidakia na kusema kwamba binadamu embo acha uoga. Sasa hivi nina uwezo wa kwenda duniani kwa wakati wote naotaka mimi. Viumbe watatu tu wenye uwezo wa kwenda duniani ni mimi, Sabra pamoja na Zamda. Ila kwa Zamda sasa hivi nguvu zake hazijaanza kufanya kazi pamoja na wewe. Nilimshukuru kwa alichokifanya, lakini Sabra akaniambia, Mudi, kwa sasa hivi mwili wako unaanza kupona taratibu, kwa hiyo ondoa shaka. Sabra aliaga na kuondoka, na mara Zamda akanishika mkono na kunipeleka kitandani. Sikubisha, niliongozana naye. Alifika kitandani na akavua nguo zake na kubaki kama alivyozaliwa, jambo ambalo lilinipa mashaka sana. Nikajisema moyoni, siwezi kushiriki tendo mimi na majini mimi. Nilivyosema hivyo Zamda akacheka sana na kusema, haya tutaona kama hutolilazimisha mwenyewe. Alichukua mafuta yake kama mafuta ya nazi ila meupe sana, akajipaka mwili mzima. Alivyomaliza tu akaniangalia. Alikaa kitandani na kujifunika shuka. Akaniambia, Mudi, leo ndo siku muhimu ya mimi kushika mimba. Na nikishabeba mimba nakaa miezi 3 tunajifungua. Kwa hiyo kama umesema hutaki kufanya mapenzi na jini, sawa tu. Ila hayo mafuta hapo chukua ujipake ili yasije kuletea madhara. Hayo mafuta yanapunguza hamu ya kufanya mapenzi. Hivyo naomba ujipake kama unanipenda ili usifanye kama ulivyosema. Tambua kwamba mimi ni jini, nina uwezo wa kufanya ulale na mimi nikafanya kila kitu ninachokitaka. Nikachukua yale mafuta nikapaka kwenye mwili wangu. Hakika sikujua kitendo cha kupaka yale mafuta mwilini ni mwili ulipata hisia za ajabu sana. Nikajikuta napanda kitandani mwenyewe. Nikamwambia Zamda, naomba tushiriki mchezo. Hali niliyokuwa nayo hakika ilinichosha ndani ya dakika moja tu. Zamda akacheka na kujifunika shuka akaniambia, si umesema hutaki kufanya mapenzi na jini? Na mimi sitaki. Sasa hiyo hali ulionayo sijui utafanyaje. Nilihisi kuchanganyikiwa isee. Kwa hamu ilikuwa inazidi kunitawala mwilini mwangu. Nikaona isiwe tabu. Nikaropoka. Wewe si mke wangu? Kwa nini sasa unaninyima? Nakufa Zamda, nikubalie tu. Zamda alinuka na kunishika mkono akaniambia, imebaki sekunde chache tukishatimia nitakuruhusu ufanye hivyo. Nilisubiri zile sekunde, lakini hisia za mapenzi zilikuwa zinazidi kuniandama. Nikamtizama Zamda, nataka kumlukia. Baada ya sekunde kutimia, Zamda alinilukia na kunikumbatia akasema, tayari kwa sasa nipo kwenye dakika hatari kabisa kubeba mimba. Mie wala sikumsikiliza. Nilimlukia na kuanza kumshughulikia mara moja. Tulishiriki tendo kwa muda wa nusu saa bila kupumzika. Baada ya kumaliza alifurahi na tukaingia bafuni kuoga. Hapo ndipo nikasahau kabisa kama Zamda ni jini. Nikawa namuona kawaida kabisa kama binadamu wa kawaida. Nilianza kumwogesha bafuni huku nikiwa namuelezea kwamba nimekubali kabisa kwa moyo wangu wote kuwa na yeye kwa kila hali pasina kujali kama ni jini. Na yeye alitabasamu na kusema, tayari dalili nimeshaziona za mimba. Mimba ishaingia tayari na imeshatunga tayari. Nilishangaa kwanza na kumuuliza mimba gani ambayo inatunga haraka namna hiyo. Aliniambia, tazama miguu yangu imeshaanza kubadilika kwa sasa hivi, kwa kipindi chote nitakuwa na miguu yangu ya asili kabisa hadi nitakapokuwa nimejifungua. Nilivyotazama miguu yake alikuwa na kwato kama za farasi, huku ikiwa na manyoya meupe kabisa na maraini. Sikuogopa, maana si mara ya kwanza kumuona katika hali kama ile. Nilimuogesha hadi kwenye miguu ya kwato. Zamda alijisikia vizuri sana. Tulipomaliza tukatoka nje, lakini hatukuona jini wa aina yote ile akiwa anazunguka eneo la nyumba ya kifalme. Zamda akaniambia twende Isimi kwenye kaburi la babu yangu. Kuna vita kubwa sana inafanyika kati ya jeshi letu na jeshi la Sara, yule jini aliyekulazimisha umuoe. Wanaleta vurugu, wanataka wakuue wewe sababu nguvu zao zote unazo wewe. Nilimwangalia Zamda na kumuuliza nina nguvu zake kivipi? Aliniangalia na kuniambia kwamba nguvu zake ulizichukua wakati ulipolazimishwa kwamba umuoe. Alinishika mkono kisha tukaanza kukimbia kuelekea Isimi ambako vita ilikuwa inafanyika. Kiukweli sikuamini kwamba nilikuwa na uwezo wa ajabu, nikakimbia kama upepo, sekunde moja tulishafika Isimi. Kwa urefu wa kawaida ni sana kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma. Lakini tulikimbia kwa sekunde moja tu. Wala sikufumba macho. Ila ulikuwa ni uwezo ambao uliokuwa ndani ya mwili wangu. Tulivotoka hapo, Zamda alitabasamu na kuniambia, sikutegemea kama itakuwa ni rahisi namna hii, wewe kubadilika nusu binadamu nusu jini. Nilimwangalia Zamda kisha nikatazama vita iliyokuwa inaendelea kati ya majini weupe na majini wekundu. Ilikuwa ni ya kutisha sana. Kila kiumbe alikuwa anatumia nguvu zake. Nilimtazama Sara nikabaki kucheka tu. Alikuwa amekabwa na jini mdogo tu kama mtoto hivi. Hakuwa hata na uwezo wa kupambana. Ile hali iliniumiza sana. Nguvu zake ninazo mimi. Nilianza kupiga hatua kwenda kumsaidia Zamda, akanizuia na kuniambia kwamba acha, acha uliwe. Aliniona toka nikiwa mdogo hadi sasa hivi. Bado haitoshi, alitaka kuchukua wewe. Huyo jini ana roho mbaya sana. Nilitulia nikawaza mimi ndio chanzo cha yeye kuwa vile, kwa nini sasa nisimsaidie? Kama kuna uwezekano achukue nguvu zake, maana inaonekanika kwamba wao viumbe wanaishi kupitia nguvu zao. Nilichokifanya, nilijitoa mikononi mwa Zamda, ghafla nikabadilika na kuwa mwepesi sana, sikujua hata ni wapi upanga nilikuwa nimeutolea wapi. Nikajikuta tu niko nao, nikiwa nimeushikilia. Nilipaza sauti, acheni, huku upanga ukiwa unawakawaka tu. Nilishangaa viumbe vyote vinasimama na kuinamisha vichwa vyao chini. Ule upanga una heshima kubwa sana. Nilianza kuongea kwa hasira sana. Sikupendezwa na wale viumbe kugombana wakati chanzo ilikuwa ni mimi. Niliwauliza, nifanyeje ili nife? Maana mie ndiye chanzo cha hayo yote matatizo. Mie nimewaletea vurugu. Nifanyeje ili muishi kama zamani, eh? Nilimsogelea Sara, nilikuta analia. Kwato zake zilikuwa na damdamu. Inaonyesha kwamba alikuwa ameshambuliwa sana. Nikamuuliza, nifanyaje ili uchukue nguvu zako usiendelee kuonewa? Sara aliniangalia na kuniambia kwamba kwa sasa haiwezekani, nitateseka hivi hadi kufa kwangu. Sara alianza kulia kwa kwikwi. Yaani jini akilia lazima tutamuonea huruma. Nikiwa nimetulia tu, Zamda alikuja na kusema, kuliko ujiue, niko tayari tufute mpaka wa majini weupe na majini wekundu, tuwe kitu kimoja kama miaka ya zamani. Pia mimi nitampenda ndugu yangu Sara, sitamuonea, na mume wangu Mudi ataendelea kuwa kiongozi wetu. Majini waliunga mkono hoja ya Zamda, na ndipo niliwaamuru wavunje mpaka kisha wawe kitu kimoja, majini wa pande mbili watembeleane. Hakika wazee wa pande mbili walifurahi sana, maana waliutafuta muungano kwa miaka mingi sana wa kufanikiwa kutokana na ukorofi uliokuwepo kati ya Sara pamoja na Zamda. Sara alikuwa anawaonea sana. Baada ya kumaliza kuvunja ukuta uliokuwa umetenganisha Zamda, Sara, Sabrina pamoja na Sabra walinichukua na kuniambia kwamba tunataka tukupeleke sehemu ya kupumzika. Sikupinga. Niliwafuata huku viumbe wengine wakiwa wanaendelea tu kusherehekea kwa muungano. Tulienda sehemu moja, kulikuwa na Minazi mingi sana. Huku kulikuwa kuna kijani kibichi. Sabrina alichuma madafu kisha akaleta tuje tule. Nikamuuliza hili eneo linaitwaje? Zamda akatabasamu na kusema kwamba hili eneo ndio eneo ambalo lililozalisha ugomvi wangu mimi na Sara mpaka kutokupatana tena. Nikamuuliza kwa nini? Zamda alichukua dafu anywe akasema kwamba najisikia kichefuchefu. Alisogea pembeni na kutema mate. Basi Sabra, Sabrina pamoja na Sara wakaanza kupiga makofi na kusema hongera sana kupata ujauzito. Zamda aliwaambia nitawachapa, hebu acheni zenu hapa bana. Sara aliniangalia na kuniambia, wewe binadamu, ni kweli kabisa nilifanya papara tamaa siku zote, mwisho wake ni mbaya. Nilitamani kuzaa na wewe ila nimechelewa. Tayari sasa hivi umekuwa nusu mtu nusu jini, ila utabaki kama kiongozi wangu. Zamda naye baada ya kurejea akaanza kueleza ugomvi wake na Sara. Alianza kusimulia kwamba mimi nilikuwa ni mdogo na Sara alikuwa ni mkubwa. Wakati tulikuwa tunakatisha kwenye eneo hili, Sara alikimbia na kuniacha. Alivyoenda nyumbani, babu alimuuliza kwamba umemwacha wapi mwenzako? Alimwambia babu kwamba nipe nguvu nikamsaidie, amenaswa kwenye jiwe la sani. Babu alikuwa anaijua sani vilivyo na ina masharti yake. Jini anaponaswa na sani lazima atakayemtoa ni aliyemuona kwa mara ya kwanza. Babu hakuwa na kinyongo, alimpa Sara nguvu. Alivyopewa nguvu akaanza ubabe wake. Alivyokuwa amerudi alinipeleka kwenye sani. Alinilazimisha kwamba nishike, nami nikafanya vile vile na kweli nikanasa. Kwa viumbe jamii yetu, ukinasa kwenye sani, atakaye kunasua ndio atakuwa na nguvu nyingi kuliko wewe milele yote yani. Na ndivyo ilivyo. Sara alinasua, baada ya hapo akawa na nguvu, lakini baada ya kunasua tu hakujua kwamba nilitoka na kipande kidogo cha sani. Nilikikumbatia tu, baada ya hapo nilikificha ili asikione. Na ndipo nilikitunza sana hadi nilivyokuwa nimekwenda duniani. Nilitumia kumtibu Mudi na familia yake pale alipokuwa ameumia. Na hii sani chembe chembe zabaki kwenye mwili wangu na mwili wa Mudi. Ndio maana hata Sara alivyokuwa analazimisha kumuoa Mudi, nilijua kabisa kwamba kuna mambo mawili yatatokea. Mimi na kina Sabrina tutapoteza maisha au Mudi na Sara tutakapoteza maisha. Nashukuru kwamba imeenda tofauti. Mudi, na mimba yako mume wangu, naelekea kujifungua. Mtoto atakayemzaa. Zamda aliinuka na kuanza kurukaruka. Sabrina na Sabra alifurahi sana, lakini Sara kile kitendo kilimuumiza sana. Ila kwa sasa hana uwezo. Baada ya kusherehekea tulirudi nyumbani. Tuliingia chumbani na Zamda, na kama kawaida Zamda aliweka TV ya kijini ukutani, akanionyesha mwili wangu hospitali tayari ulikuwa umeshaanza kupona. Mama yangu alikuwa ameshaanza kuwa na matumaini kwamba nitapona. Nilimuuliza Zamda, kuna siku nitarudi duniani? Zamda akaniambia kwamba kurudi duniani kuna uwezekano. Upanga huu wa kifarume ukarudisha kwenye kaburi la babu, njia itafunguka. Wewe kosa ni mfalme. Sikutaka kuendelea kumhoji, nilinyamaza tu, tukalala na jini Zamda. Siku hizi hajizuii, ananiachia tu umbile lake, miguu kama ya farasi yenye manyoya manyoya malaini kabisa, masikio yake makubwa na marefu. Basi sikuwa namuogopa tena. Nilikuwa nachezea masikio yake makubwa kweli kweli hadi raha eti. Mpaka nalala. Nilimzoea sana Zamda. Nilipendelea kumshikashika nywele zake za miguuni, manyoya laini kabisa. Zamda alipata usingizi vizuri sana. Siku zilisogea na hatimaye miezi mitatu ilitimia. Uchungu kamkamata Zamda, aliwaita wazazi wake wamsaidie kujifungua. Nikajiuliza, ina maana hata majini wanasikia uchungu wa kujifungua? Nikashangaa napigwa kofi kwa nyuma. Nilipogeuka nikashangaa kumuona Sabrina akiwa ananiambia kwamba kujifungua kila kiumbe lazima apate uchungu. Usifikiri kwamba si majini hatumii, maumivu tunayapata sana. Tukiwa tunaongea na Sabrina, mara Sara akaja huku akiwa amenuna na kuniambia kwamba Mudi, mbona roho inaniuma sana, sijui ni kitu gani ambacho kitatokea leo, ila roho inaniuma. Sabra naye akadakia, hata mimi roho inaniuma sana, sijajua ni kitu gani aisee. Sikutaka kuwahoji maana wao ni majini bwana, ni majini halisi kabisa. Niliwaambia tu kwamba hamna jambo baya, twende tu tukakae tusubiri Zamda wangu ajifungue. Sijui anajifungua binadamu au jini, yote majibu tunayasubiri. Baada ya kama dakika kadhaa hivi, mamake na Zamda alitoka akiwa analia na kusema kwamba Zamda, Zamda pole mwanangu. Lakini alikuwa ni binadamu halisi kabisa, lakini haikuwa bahati. Alikuwa anamaanisha kwamba Zamda amejifungua mtoto binadamu ila amefariki. Nilikimbia na kwenda kumwangalia, nikajikuta nalia tu. Katoto kalikuwa ka binadamu tena kanafanana kabisa na mama yangu. Kalikuwa keupe. Hakika nilijikuta nikiwa nalia eti. Hapo ndipo nikakumbuka kwamba Sabra na Sara walikuwa wanasema kwamba wanajisikia vibaya, roho zao zinauma, kumbe mtoto alikuwa amezaliwa amefariki. Majini hawakuchelewesha, majini wote walishakuwa kitu kimoja. Tulienda kukusanyika makaburi walikuwa wamezikwa babu zao, na ndio kila jini akifariki basi anaenda kuzikwa huko. Zamda alikuwa analia sana. Nilimkumbatia Sara naye alikuwa pembezoni mwangu.
Maziko yao yapo tofauti kabisa na sisi binadamu. Wao wanachimba shimo kubwa kweli kweli. Wanalizungushia vitu vya thamani sana kama madini na vitu mbalimbali. Katikati kuna kuwa na shimo ambalo limechorwa alama ya upanga ambao mimi nilikuwa nautumia. Walivyomdumbukiza tu huyo mtoto, nikauliza urefu wa hili shimo ulikoje? Wakaniambia urefu wake ni sawa na safari ya kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Nilibaki kuduaa, damu yangu imetupiwa humo. Nikakumbuka maneno ambayo alikuwa ameniambia Zamda, ukitaka kurudi duniani ni kudumbukiza ile panga, basi njia ya kwenda duniani itatokea. Nijisemea nafsi yangu kama mtu aliyezaliwa amekufa, mimi nibaki huku kufanya nini wakati na uwezo kabisa wa kurudi? Wamejichanganya, nguvu zao ninazo. Siku hizi kila jambo nalokuwa nawaza hawawezi kabisa kulisikia hata kidogo. Nilipewa nafasi kwamba nizungumze kidogo mbele ya majini wote. Sikupenda kupoteza nafasi hiyo. Niliwaambia kwamba siko tayari kuishi na majini. Kilichokuwa kinaniweka ilikuwa ni mtoto tu. Niliwaambia kwamba narudi duniani. Majini walilia mno, hasa kwa upande wa Sara. Walilia na kuhisi kwamba mimi nikiondoka Sara atapata nguvu zake, basi atarudisha jeshi lake na ataendelea tu kuwanyanyasa. Ila kwa sasa walikuwa wanapata raha sana, maana alikuwa hana uwezo wa kuwanyanyasa. Sikutaka kujali wataishi vipi. Nilifanya kudumbukiza tu ule upanga. Zamda aliniambia acha, usifanye hivyo, ila tayari chelewa. Kitendo cha kudumbukiza tu ule upanga kwenye kaburi la Isimi, moshi mzito sana ukatanda. Ule moshi ulitoa miale mikali sana ambayo iliwaingia Zamda na Sara. Mungurumo mkali sana ulisikika, ardhi ikaanza kutetemeka, moshi ukazidi kutanda tu, ghafla ikapiga radi kali kweli kweli. Sikujua kitu gani ambacho kinaendelea, nikajikuta nipo tu juu ya kitanda. Moshi ulikuwa umetapakaa huku watu wakiwa wanakohoa na kuuliza kitu gani kimeunguzwa. Madaktari na manesi walitoka, maana ule moshi ulikuwa ni mzito sana. Hospitali nzima ilikuwa imetapakaa moshi. Nikiwa nipo kitandani nikaanza kukohoa. Sauti ilisikika, mwanangu, umeamka mwanangu, umepona. Nje ya hospitali gari za zimamoto zilijaa nje wakijua kwamba labda moto umewaka. Lakini baada ya muda moshi ule uliisha na nikashangaa tu kumkuta mama akiwa yuko pale pale. Hakupenda atoke aniache. Mama alipogeuza macho upande wa pili, aliuliza dokta, mgonjwa wangu mwingine ameenda wapi? Mama kaita Zamda, huku mkono mmoja akiwa amenishikilia mimi. Niliamka nikiwa nasikia maumivu makali sana kwenye kichwa changu, nikamuuliza Zamda, Zamda ndio nani? Mama akawa amini kabisa kama nimepona. Akanikumbatia huku dada na kaka wakija mbio mbio kweli kushuhudia kama nimepona. Mama aliponichunguza kichwa hakikuwa na jeraha wala alama kama kilikuwa kimepasuka. Miguu na mikono ilikuwa sawa kabisa wala sikuwa nimevunjika. Watu wakabaki kushangaa. Kilichowapa wasiwasi ni kupotea kwa mwili wa Zamda. Wao walikuwa wanamjua Zamda ila mie simkumbuki hata kidogo. Mama akaniuliza, ina maana humkumbuki Zamda, msichana ambaye mlidondoka juu ya tembe wakati mkiwa mnazoa uwele miezi 11 iliyopita? Miezi 11? Niliuliza, mama akasema ndio, si wewe ambaye ulikuwa umevunjika? Bahati nzuri tu mbunge wetu alitoa ofa kwamba utibiwe bure pamoja na Zamda. Nikamwambia Zamda mimi simjui wala sikuwa namkumbuka mtu yoyote yule. Hospitali walishangaa mgonjwa ambaye alikuwa kapasuka kichwa, kavunjika mguu na mkono, kaamka mzima kabisa wala hana jeraha wala kovu wala mguu hauoneshi kama umevunjika. Waandishi wa habari walijazana hospitali ya mkoa wa Singida. Walinihoji ila sikuwa najua chochote kile. Daktari akathibitisha kwamba nimepona, nimepona kimeujiza. Tuliruhusiwa kurudi nyumbani. Sikuwa naweza kutembea vizuri kutokana na kulala kwa muda mrefu hospitali. Taarifa zilitolewa kupotea kwa mwili wa Zamda ila haikujulikana umeenda wapi na wala ule moshi umetokea wapi na kutapakaa hospitali wala chanzo cha moshi ule haikujulikana. Watu walianza kuhisi huenda mambo ya nguvu za giza, lakini hakuna aliyekuwa anajua. Ile nafika tu nyumbani nilishangaa kuona wale watu wote waliokuwa wamekufa kipindi cha Zamda yupo duniani. Aliowaua wote walikuwepo. Tena jirani yetu ambaye alikuwa ni mchawi, nilishangaa kumuona yupo. Naye akiwa ameshika Biblia akionekana anaenda hospitali. Watu walimshangaa walipokuwa wanamuuliza imekuwaje, akasema mimi sikufa kama mlivyokuwa mnajua nyie. Yule binti ambaye mlikuwa mnaishi naye alikuwa ni jini. Hakuniua ila alinichukua tu na kwenda kunifungia kwenye mapango mtoni huko. Nimeishi kwa miaka 11. Hatimaye leo hii nimetoka, sirudi tena kuwa mchawi. Watu walizidi kushangaa yule mama akikiri kweli kabisa kwamba alikuwa ni mchawi na anakiri kwamba siku ya kifo chake kinatokea hakudondokewa na nyumba hadi akafariki, bali Zamda alimkamata na kuvunja nyumba kisha akaenda kumfikia kwenye mapango. Historia ikazidi kuumiza vichwa vya watu wengi sana mtaani. Mama hakutaka kuamini, lakini alivyonifikisha nyumbani, nilipoona tembe ambayo tulidondoka mimi na Zamda kutoka juu hadi chini, hapo ndipo kichwa kilihisi kupasuka sasa. Maumivu makali yakawa yananishika, nikaanza kukumbuka kila kitu. Maisha niliyoishi na jini Zamda, nilivyoenda ujenini, nilivyopata shida kuishi na majini. Nilikumbuka kila kitu, na baada ya hapo nilianza kutirisha tu machozi. Mama na dada wakaniuliza, Mudi, mbona nalia? Niliwachukua tu na kuwakalisha chini, nikawaambia, mama, baba, kaka na dada, naomba mnisamehe. Ukweli tuliishi na Zamda kama binadamu, lakini hakuwa ni binadamu. Jinsi watu walivyokuwa wanasema kwamba Zamda ni jini, hayo maneno yalikuwa ni ya kweli kabisa, na hata jirani yetu kusema kwamba alifichwa kwenye mapango na Zamda ilikuwa ni kweli kabisa. Mimi sikuumia nilipodondoka kutoka kwenye juu ya tembe hadi pale chini. Nilikuwa ni mzima kabisa, ila nilichukuliwa na Zamda nikapelekwa kwenye ulimwengu wa majini. Nikaishi kwa kipindi chote hicho. Wakati mkiwa mnahangaika kujua kwamba nimeumia, hapana, nilikuwa ni mzima kabisa, nilienda kwenye ulimwengu wa majini hadi nilimuoa Zamda na kufanikiwa kupata mtoto, ila mtoto amefariki. Kila mmoja kauliza, ina maana Zamda kumbe alikuwa ni jini? Na ndio maana ulivyorejea mwili wake ukapotea hospitalini? Nikawajibu, hata huo moshi ambao ulizuka hospitali ndo mimi nilikuwa nimerejea, ila mwili wa Zamda umerudi kwake. Ni kweli kabisa nimeishi na jini Zamda. Mudi alimaliza kusimulia na kuomba kapumzike. Story ikawacha watu vinywa wazi, na hapo ndio ukawa mwisho wa simulizi yetu iitwayo Jini Zamda. Asante nyote kwa kufuatilia story hii. Na hapa tutaarifa kama mwisho wa story ndio mwanzo wa story nyingine mpya. This is Simulizi Mix Entertainment bana, kwa sababu ndio shughuli yetu kubwa. Ikitoka simulizi moja inafuata nyingine. Hivyo usisite kusubscribe YouTube channel Simulizi Mix. Usisite kutucheck kupitia WhatsApp 0677062012 kwa updates mbalimbali. Umeona eh? Usisite pia kudownload Android application yetu SMX app, kwa sababu huko unapata story mpya na nzuri kabla hazijafika hapa katika YouTube channel Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane katika simulizi nyingine mpya kutokea hapa Simulizi Mix. Bye bye.